Ziara ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake UWT Taifa Comrade Mary Chatanda akiongozana kamati tendaji ya jumuiya hiyo katika mkoa wa Ruvuma. Ziara ambayo imeanza katika wilaya ya Tunduru ambapo anakagua miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na serikali katika wilaya hiyo. Akiwa kwenye ziara mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Taifa, katibu wa jumuiya hiyo Dr. Phyllis Nyimbi ametembelea kata za Masonya na Mwesi ambazo zipo katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru na kukagua miradi ambayo ipo katika kata hizo.
Tulikuwa kwenye kata moja Masonya, CCM. Tulikuwa kwenye ile kata Masonya, kule kuna utekelezaji wa ilani unaendelea mkubwa sana. Kule nimekagua kituo cha afya chenye milioni 550. Nimekagua kituo cha afya ambacho Mama Samia atakiletea tena fedha milioni 400 na fedha zimeshakuja kwa ajili ya kukinunulia vifaa kile kituo cha afya. Lakini kama haitoshi, kata ile ile ya Masonya imepelekewa mradi wa ujenzi wa madarasa 10 ya milioni 240. Lakini vile vile sekondari ya Masonya ambayo ni sekondari ya wasichana wamepelekewa fedha zingine, mabweni, wamepelekewa mabweni 4, kila bweni lenye milioni 128. Nimefika hapa kata hii ya Muhuwesi, kwa kweli nimemsikia mheshimiwa diwani ametiririka kweli kweli, akasema Dr. Nyimbi, hapa tuna madarasa 5 yalikuja, yakaja sijui maabara 3 milioni 90, madarasa 5 amesema milioni karibia 100. Akasema tena kuna madarasa mengine milioni kadhaa. Kama haitoshi, ndugu zanguni, Mungu awape nini? Mradi huu mzuri unaomeremeta, unang'ara, unapendeza huko hapa Mwesi. Wana Mwesi, mpigeni makofi Dr. Samia. CCM oye! Wakina mama hapa vigelegele vinauzwa shilingi ngapi? Ni vinunue ili tumpigie makofi Dr. Samia. CCM oye! CCM oye! Dr. Samia anafanya kazi kubwa sana. Ndugu zanguni, Watanzania wenzangu, wana Ruvuma wenzangu, wana Tunduru wenzangu, wana Muhesi wenzangu, huu mradi kama uzamani tulikuwa tunaishangaa kule Dar es Salaam, lakini miradi sasa hizi inaenda kwenye makata, miradi kama hii inaenda kwenye tarafa, miradi ya maji mikubwa kama hii. Na atakuja ndugu yetu anayehusika na utunzaji wa mradi atatuambia. Ndugu zanguni, sisi kama kina mama tutakumbuka Dr. Samia enzi zile akiwa makamu wa rais, hakuwa anasema azma yake ni kumtoa mwanamke ndoo kichwani. Azma yake ni kuhakikisha vifo vitokanavyo na uzazi, kuhakikisha vifo vitokanavyo na watoto wadogo chini ya miaka 5 vinatokomezwa katika nchi yetu. Na Dr. Samia alipoingia madarakani kuwa rais, kwa mujibu wa katiba amelitekeleza hilo, na hakuna siri, hakuna asiyejua hilo. Vituo vya afya amejenga, ameendelea kuboresha hospitali. Kama haitoshi, amejenga, ameendelea kumalizia hata ile hospitali ya kanda pale Mtwara. Ni hospitali ambayo inatunufaisha mikoa yote ya kusini. CCM.
Baada ya kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha afya cha Masonya ambacho kimegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 500 na katika kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu, Mheshimiwa diwani wa kata Masonya Mheshimiwa Said Bwana Ali naye amekabidhi kiti mwendo kwa ajili ya matumizi katika kituo hicho cha afya.
Kwa kuunga juhudi hizi ambazo zimefanywa na viongozi wetu wa juu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tunduru Kaskazini, na mimi nikasema zaidi ya kushirikiana kwa pamoja, basi nitafute kiti hiki wheelchair, wale wa kina mama wajawazito na wale wazee wetu na wale wagonjwa tutakaokuja na kuja mahututi, basi wawe wanakuja wanakaa katika kiti hiki ili waweze kupelekwa kwa daktari. Lakini pia nimeagiza kiti cha pili hicho special nitaomba kiende kwa kina mama, jengo la mama na mtoto kule. Kwa hiyo kinakuja wiki ijayo, nacho nitakuja hapo kabisa.
Nao baadhi ya wananchi wa kata Masonya wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kuwaletea kituo cha afya ambacho kinakwenda kutatua changamoto ya kwenda umbali mrefu kutafuta huduma za afya.
Nashukuru sana Samia jinsi alivyotutendea na uongozi wake ulio bora. Yaani mpaka sasa hivi tuna imani na Mama Samia kwa uongozi wake Ambao ulio bora. Hiki tunashukuru kwa kweli, yani mia kwa mia kwa sisi kata ya Masonya. Licha ya kata ya Masonya na wengine wake wameshukuru sana kwa kituo hichi ambacho cha Masonya. Ambayo tulikuwa tunaipata hapa kwanza sisi ambaye kama mimi mwenyeji ambaye na wenzangu tupo mbali na eneo la kata ya Masonya, tunavuka mto mpaka kuja kupata hospitali, yani muda mrefu. Na isitoshe wajawazito walikuwa wanapata shida kubwa sana. Tulikuwa tunawachukua kwenye mapikipiki kiasi kwamba tukija sehemu mpaka wanajifungulia majiani. Sasa kwa hiyo swala hili tumeweka shukrani sana. Tumemwekea shukrani ndugu Samia azidi kutuongoza kwa hali kama hii, tuna imani naye.
Kina faida kubwa sana kijiji. Kwanza tunafurahi kupata kijiji kubwa, ofisi hii na nini, jengo kama majengo kama haya, kwa sababu majengo haya watu wengi sana kutoka hapa hadi mpaka na Mpungu huko wanategemea kituo hiki hiki. Kwa hiyo tunafurahi mno kupita kiasi. Kero kubwa kutoka hapa, kila watu wanakuwa wanabeba hapa na matenga kuwapeleka mjini kwa hospitali. Unaona, wengine wanazalia njiani. Lakini tulipokuja kupata kituo hiki, kwa kweli wengi tumefurahi sana, wengi mno.
Uwepo wa kituo hichi cha afya kwa kata ya Masonya, kwanza itaturahisishia upatikanaji wa huduma za afya, kwa sababu kwanza kata yetu hii ni kubwa sana, kuna vijiji ambavyo viko mbali huko mbalimbali huko na Mbalapi. Inakuwa ni vigumu sana kwa mtu ana Mbalapi kutoka huku kwenda kupata huduma za afya mjini, labda kutokana na changamoto za usafiri pia. Kwa hiyo hichi kituo kitarahisisha upatikanaji wa huduma za afya. Shida kubwa iliyokuwa inapatikana hususan kwenye swala la wamama wajawazito kwa vijiji hivyo kama Nambalapi na Mkalekawala, kama nilivyosema, viko mbali na usafiri huku ni changamoto. Kwa hiyo inaweza ikatokea labda mama mjamzito amepata uchungu, upatikanaji wa usafiri ndo kama hivyo changamoto inapelekea huyo mama labda akajifungulia njiani kabla hajafika hospitali. Kwa hiyo ni changamoto.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.